Kwa hiyo tunahitaji tuwe na mtazamo sahihi kuhusu ndoa, kwamba endelea kuitabiria mema ndoa yako. Yaani hata kama unaona wengine kule au kunatokea shida gani, unasema mimi ni mshindi, mimi ni mzima, hii ndoa yangu itakuwa salama, hii familia yetu ni salama, Mungu atatubariki, tutatoboa tu kwenye maisha yetu. Yaani unapoomba unakuwa na mtazamo chanya. Usikubali ule mtazamo hasi. Unajua siku moja niliwahi kuambia pia hata tu kanisani kwamba unaweza mume wako mke wako akawa na matatizo mbalimbali, lakini jifunze kuona mazuri yake ili uanze na hayo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kama nakununulia hata hiyo nguo uliyojia kanisani, basi kuna zuri la kuanzia ili lisababishe apone na kule kwingine. Ni kama sisi wanaume ambao tuna tatizo moja, tukishaona chakula kimepikwa wali una mawe, huwa ndio tunapata cha kusema. Ila wali uliopikwa vizuri hatuna cha kusema. Hilo ni mtihani nao. Kumbe tungesema lile zuri lingesababisha yale matatizo yasijirudie tena, si ndio? Lakini ukianza na mtazamo hasi wa kusema sasa mmeshindwa kupika nyie, yaani kwenye mabaya ndio unapata cha kusema, ila kwenye mazuri hupati cha kusema. Hiyo ni hatari. Ndio maana tukaambiwa tuushinde ubaya kwa wema.